Jina naitwa Omar Khamis kutoka Shanzu Ward from Kisauni constituency. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii niweze kuchangia baadhi ya mada ambazo kwamba zimetolewa, kwa sababu leo tutakuwa ni wenye kutoka mapema, kuna shughuli kule kwetu. Mheshimiwa Spika, nianze na hoja ya je, Mheshimiwa Rais anania ya kurudi katika chama cha ODM baada ya kutoa yale maneno akiwa katika kule katika mazishi. Lakini Mheshimiwa Spika, labda ukijaribu kuvuta fikra hapo awali utakuja kukuta kwamba rais ambaye kwamba amerudi katika uongozi na chama chake ni mmoja peke yake, naye ni mwenda zake Moi. Lakini wale wengine wote wameweza kuja na vyama mbalimbali au na vyama ambavyo kwamba havikuwa vya mwanzo wao kuchaguliwa katika kuwa kama rais. Kwa Mheshimiwa Spika, si ajabu kwamba Mheshimiwa Ruto akiwa anania na zile kadi zake akicheza kwamba yeye anaweza kurudi katika ODM, kwa sababu ukiangalia Mheshimiwa Raila amesema kwamba ODM itakuwa na candidates ifikapo mwaka wa 2027. Lakini candidate kama huu ni nani? Inawezekana ikawa ni Mheshimiwa Rais. Ndio maana Mheshimiwa Spika, leo sisi lazima tukubali ya kwamba baada ya ODM kuingia katika hii broad based government tumekuja kukuta kwamba mambo mengi yamefunguka. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sisi tunamkaribisha Mheshimiwa Rais aweze kurudi katika chama ambacho kwamba kilimlea, chama ambacho kwamba alikuwa nacho.
What is it, Mheshimiwa from Katanzueni? Chukua microphone.
Habari zenu wabunge wenzangu.
Uliza swali, Mheshimiwa.
Yeah. Nauliza, lakini kwanza wewe Spika umetuangusha kwa sababu
Mheshimiwa, uliza swali, usianze kujadili spika. Uliopa nafasi, uliza swali, usiweke mzaha katika bunge.
sasa ile swali nauliza, kuna chama ambayo imeisimama kama presidential candidate ikaanguka ikarudi tena kwa ndebe.
Yes.
Asante Mheshimiwa Spika, nafikiri kuna maswali tunaita irrelevant questions, and kwa sababu we don't talk about whether a political party fall. Here we are talking about a van that somebody used it and is no longer willing to use it. Hatuangalii masala ya kwamba chama kilianguka ama chama kilisambaratika. So you have to go back and read the history of political parties. Mheshimiwa Spika, niruhusu niweze kuendelea na yale ambayo kwamba nilikuwa nayazungumza. Mheshimiwa Spika, I want to invite you and the other members here to sing with me. And I ask you, Mr. Speaker, not to call me in order. Kwa sababu hii ni ishara ya kumuona Mheshimiwa Ruto yuaja katika ODM. Na huu wimbo ni wimbo ambao kwamba waliokuwako zamani wakati ule wa vyama vya KANU wataweza kufahamu vizuri. Mheshimiwa Spika na wabunge, naomba muimbe na mimi. Huu ni wakati nikisema ODM semeni yajenga nchi, alafu nikisema chagua chagua useme KANU.
Order, order, members.
Nataka tuimbe pamoja Mheshimiwa Spika.
Order, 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 members. Mheshimiwa kutoka Kisauni.
Huu ndio wakati.
Order, order, members. Order, order, members. Mheshimiwa kutoka Kisauni, tuko katika bunge, hatuko katika mrengo, katika uwanja wa siasa.
Niambie Mheshimiwa Spika. Naam.
Hapa tuko katika ndani ya bunge, hatuimbi, tunaelimishana. Na members, mwanabunge hata kama ameleta jambo unaona silo, sisi kama speakers tuko hapa kupeana mwongozo. Mheshimiwa, hatuwezi imba. Proceed.
Mheshimiwa Spika, unanishangaza ukisema kwamba hili ni bunge wala si uwanja wa siasa. Hao wabunge wako pale because of what? Because of politics. Lakini kwa heshima yako wataniachia hapo, lakini tutakuja kuimba wakati huo mwingine. Mheshimiwa Spika, nikiingilia swala la ufisadi, swala la corruption, Mheshimiwa Rais sijui ni kwamba anafumba watu macho ama ni kitu, ama anaunga mkono kwamba corruption iweze kuondolewa katika nchi yetu ya Kenya. Mheshimiwa Spika, ikiwa rais amefanya hivi kwa sababu ya nia ya kwamba ufisadi umefika mahala ambapo kwamba unafanya ama it makes the development to be stagnant, basi huu ni wakati ambao kwamba tuweze kumuunga mkono, kwa sababu mambo mengi yamekwama kwa sababu ya ufisadi.
Juzi tumeona kule wale Kimani Wamatangi na wale wengine kwamba wameweza kupatikana na pesa katika magari yao. Hii yote ni kwa sababu pesa kama zile zimekuwa ni nyingi na zimechukuliwa katika njia ambayo kwamba si sawa. Kwa Mheshimiwa Spika, mimi ningependa nichangie hizo mada mbili na niweze kupisha wenzangu ili waweze kuchangia katika bunge kama hili. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante mbunge kutoka Kisauni, Mheshimiwa kutoka Mvita.